Huko Uingereza, mfalme mpya wa taifa hilo Charles wa Tatu amewasili kwenye kasri la Buckingham kwa mara ya kwanza tangu kifo cha mama yake Malkia Elizabeth wa Pili hapo jana, ambapo amelakiwa na mamia waombolezaji waliokusanyika kuadhimisha maisha ya kiongozi aliyekaa kwenye kiti cha ufalme kwa miongo 7 mfululizo, huku Waziri Mkuu Liz Truss akitoa kiapo cha utiifu wa serikali yake kwa mfalme huyo mpya. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Nje ya kasri la Buckingham, makao makuu ya ufalme wa Uingereza kwa karne kadhaa sasa, waombolezaji walipiga mayowe ya Mungu mbariki mfalme wakati Charles na Malkia Camilla walipowasili wa gari nyeusi jioni ya leo. Hii ni mara ya kwanza salamu hiyo kutumika baada ya miaka 70 ya kutamka Mungu mbariki malkia. Mfalme Charles mwenye umri wa miaka 73 na ambaye ametumia umri wake wote kungojea kuwa mfalme, alipokea maua ya kumfariji kutoka kwa waombolezaji na kisha kuingia ndani ya kasri hilo. Maafisa wa kasri la kifalme wanasema hotuba ya mfalme huyo mpya kwa taifa inatolewa baadaye leo baada ya kuzungumza waziri mkuu Liz Truss. Bungeni jijini London, waziri mkuu Truss ambaye majuzi tu aliteuliwa kushikia wadhifa huo na Malkia Elizabeth mwenyewe amehutubia taifa akisema mbali na huzuni kubwa walionayo kwa msiba huo, serikali yake inatoa kiapo cha utiifu kwa mfalme mpya.
In an instant yesterday, our lives changed forever.
Tukio la jana liliyabadilisha hapo hapo maisha yetu milele. Leo tunaionyesha dunia kwamba hatuhofii kilicho mbele yetu. Tunatuma salamu zetu za dhati za rambirambi kwa familia ya kifalme. Tunamtukuza marehemu malkia wetu na tunatoa kiapo cha kumhudumia mfalme wetu mpya.
Loyal service to our new king.
Katika maeneo mbalimbali ya Uingereza, kengele zimepigwa makanisani na mitaani kwa heshima Malkia Elizabeth wa Pili ambaye utawala na maisha yake binafsi vimekuwa sehemu ya taadhima, sherehe na hata mijadala ndani na nje ya nchi yake. Jijini London kwenyewe na katika maeneo yote ya kijeshi kote Uingereza, mizinga 96 imefyatuliwa na gwaride la dakika 16 kuadhimisha kila mwaka katika maisha ya malkia huyo. Mfalme Charles wa Tatu ambaye hana umashuhuri aliyokuwa nao mama yake atazamiwa kukutana na waziri mkuu kabla ya kuhutubia taifa, wakati sehemu kubwa ya raia wakiomboleza malkia pekee waliowahi kumjua maishani mwao mote. Wachambuzi wanasema Charles anachukua kiti cha ufalme wakati nchi ikiwa imelemewa na mashaka mengi yakiwemo juu ya nafasi na hadhi ya ufalme wenyewe. Wakati Uingereza ikianza siku 10 za maombolezo ya kitaifa, watu katika mataifa mengine kadhaa ulimwenguni wanakusanyika kwenye balozi za Uingereza kutoa heshima zao kwa malkia huyo aliyefariki dunia jana akiwa Scotland.